Welcome back again, my great fans. And yesterday, while Linda Mwananchi was at Kisii, it was attacked by goons. Those goons waliweza kustone Linda Mwananchi convoy, but hiyo wakati ilikuwa wakati Linda Mwananchi ilikuwa inaelekea nyumbani after ku have a big rally hapo hivyo Kisii. And my great fans, cha kushangaza ni kwamba hao magoons walikuwa wanawork pamoja na police. Wakati magoons walikuwa wanarusha mawe, polisi tu walikuwa hapo, hawakuwa wanafanya kitu. Na ingekuwa wakati wa Gen Z protesting, ungeona ya kwamba hata polisi wanapiga risasi. Hatujui ni either Anthony Nyakundi ama Simba Arati alikuwa amehire those goons, but ya kushangaza ni kwamba those goons walikuwa wameajiriwa by a government leader hapo hivyo Kisii. I want you to look at this video vile mambo ilivyokuwa at Keumbu Market, and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Obe omonto okure gaki, egari eria yagwerire omonto omanyete? Egari eria yagwerire omonto. Egari eria yagwerire omonto manya. Egari eria yagwerire omonto yaani moino aria gaki. Egari eria yagwerire omonto moino aria gaki. Egari eria yagwerire omonto. Egari eria yagwerire omonto moino aria gaki.
As you have seen, my fellow Kenyans, hapo hivyo ilikuwa Keumbu Market, na vile mambo iko, hawa magoons ya kushangaza ni ya kwamba ati wanawork pamoja na police, na hii kitu tumekuwa tukishuhudia. Murkomen kazi yake ni kusema ya kwamba ati Gachagua ni yeye ana deploy magoons, but swali ni moja, hapo hivyo ilikuwa side za Kisii, Gachagua hayuko huko, ni yeye ameweza kuleta magoons huko. So nyinyi government, nyinyi viongozi mwenye mko kwa serikali, ni nyinyi mnashirikiana na magoons. And Kenyans for now wameweza kujajaruka, hata muweze kusema ya kwamba ni opposition wanaleta magoons. Kenyans for now, they know it's you Ruto and your leaders ambao wanaleta magoons. My great fans, nina huzuni sana juu ya kwamba this country imeweza kuturn like Haiti. Government for now imeweza kushindwa na majukumu yao. Magoons inaonekana ya kwamba washa take over this country. Na coming 2027, kama hii jambo haitaweza kusuluhishwa, 2027 there will be bloodshed.
Shedding a lot, a lot. My great fans, tunaombea 2027 kukuwe na peaceful general election because these Ruto government leaders wameanzia kuonyeshana mambo ambayo hayastahili, na yeye mwenye ako kwa security Murkomen hakuna jambo ambayo anashughulikia. Afadhali wakati Dr. Fred Matiang'i alikuwa pale kwa security, ulikuwa unaona ya kwamba kulikuwa tight. Na my great fans, tukikosa kuchagua kiongozi mzuri ambapo hapo hivyo 2027, these things will end up being bad and bad. Na Linda Mwananchi mliweza kuona ya kwamba it was so peaceful. Ni hawa magoons ambao wanakuwa hired wakukuja kudisrupt, but hawakwenda kudisrupt at the rally. Waliweza kugoja that convoy palivo Keumbu Market, wakaanzia kuistone because pia wanaogopa wangeenda palivo kwa rally, those goons wangepigwa vita. My great fans, some of the goons wameweza kujulikana na inasemekana ya kwamba hata wataweza kupelekwa hapo hivyo kwa police station, but shida ni ya kwamba hata washikwa na police bado wataachiliwa. My great fans, wanasema ya kwamba hata hakuna haja ya kushinda tukienda kuripot kwa police station because for one, you have seen police working with goons, na so for now how police wanajua those goons sura, but hautasikia ya kwamba ati wameweza kushikwa because pia police wameweza kulipwa pesa. Tuko na masikitiko mingi sana juu ya kwamba hawa magoons bado wanakuanga wakienda kuattack at church. Recent tuliweza kuona wakiwa wameattack church ya ACK, wakakuta those people huko hivyo ndani, na pia wakati Gachagua alikuwa kwa church alienda kuatakiwa na those goons wakiwa accompanied by police manze. Unakumbuka hiyo wakati wa Gachagua tuliweza kuona gari ya police ndo ilikuwa imewaleta, and now hapo hivyo Keumbu Market tumeweza kushuhudia police pamoja na magoons na hakuna police kitu anafanya. My great fans, hatujui hii itakuja kuend lini. Juu for now from 2024 June hii kitu imekuwa goonism imeweza kuingia, na after goonism imeingia tumeweza kuona ya kwamba country imeweza kubadilika because hata juzi hawa magoons hawaogopi, walikuwa wameblock Thika Highway wakaanzia kupora drivers, na these things haifai kujitokeza. Na hapo walikuwa wameblokia Thika Highway, it was only 20 meters to police station, na bado hao police hawakuweza kujitokeza. Inaonekana ya kwamba this Ruto's government imeweza kuturn like Uganda, and as Kenyans we will not, hatutakubali, we will not agree, na hatutakubali wakati wa general election ikifika ambayo ni 2027 August date 8 to 10. My great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Palivo Kisii Market mjue ya kwamba it's Western. Kuko na makingpin wa Ruto's government, Simba Arati and Anthony Nyakundi. But Edwin Sifuna juu ya vile alikuwa ameweza kuroast Simba Arati akimwambia ya kwamba wewe ni simba wa kike wewe, na yeye Osotsi akamwambia wewe si simba tena, wewe ni paka. Simba Arati tunashuku ya kwamba ni yeye aliweza kuhire those goons wakuweza kudisrupt Peaceful ya kuweza kustone those Linda Mwananchi convoy. Na ya kushangaza na ya huzuni ni ya kwamba some of Linda Mwananchi bodyguards wenye walikuwa wamehang huku hivi kwa dirisha walipata injuries. Some of cars ziliweza kuwa vandalized. And my great fans, tuko na huzuni sana. Hii country inafaa iweze kuchange, na hii yote utasikia ya kwamba Murkomen yeye hajaongea kuhusu jambo lolote. Thank you so much, fellow Kenyans. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing, continue liking this video so that it can be recommended to many people. And also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.